Polisi eneo la Athi River, kaunti ya Machakos, wameanzisha msako wa magari mabovu barabarani. Ni hatua inayonuia kukabiliana na madereva wanaokiuka sheria za trafiki.
The operation will continue until we make sure that the public is safe when using public transport. So it's upon the owners to repair their vehicles and to make sure that the passengers are safe when they are using.
Zaidi ya madereva 50 walikamatwa hapo jana katika operesheni hiyo na sasa wanasubiri kujibu mashtaka hapo Jumatatu.
Mimi gari ikishikwa sijaambiwa kosa lolote, lakini saa hii ndio naambiwa niende kwa ofisi niende kujua ni kosa gani ni gari iko nayo.
Haya yanajiri huku watu wanne wakipoteza maisha katika ajali iliyotokea katika barabara kuu ya Machakos kuelekea Kitui hapo jana. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ya Machakos Isa Mohamud amewarai watumiao vipando tofauti kuwa waangalifu ili kupunguza vifo zaidi.
Personal car imegongana na lori la Kenya Power. Wote wenye walikuwa katika hiyo personal car wameaga dunia, lakini wenye walikuwa kwa lori wameescape with minor injuries.
Kwingineko, wakazi wa Maralal wameandamana kulalamikia ongezeko la ajali mjini humo.
Kijana alikuwa anapita, amempigia indicator na ule amekuja mbio anamfuata nyuma, hajamgongea mbele, amemgongea kwa nyuma.
Wakazi hao sasa wanataka mamlaka husika kuweka matuta barabarani kama njia ya kupunguza matukio ya ajali nyingi zinazotokana na kasi ya madereva. Faith Anyula, K24, Wikendi.